Kwa majina naitwa Solomon Cole, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Kimokoa. Kwa leo kwa kweli nimefurahi sana kwa kupokea msaada ya chakula iliyotolewa na mkurugenzi ndugu Esther wa TLV. Ameweza kutupa tani 2 ya mahindi na ameweza kutupa pia lita 120 ya mafuta madumu 6, lakini vile vile madaftari na makalamu kwa ajili ya kugawa kwa watoto wanaotoka kwenye kaya au kaya maskini. Lakini vile vile chakula hiki kitatumika kuwalisha watoto wapatao 250 kwa kipindi cha miezi 3. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba watoto hawa ambao wamekuwa wakishindwa kuhudhuria kwenye vipindi wataweza kuhudhuria kwa sasa kutokana na upatikanaji wa chakula shuleni. Lakini vile vile sio hivyo tu, wataweza kupanda kitaaluma. Niombe tu kwa wadau wengine wa namna hii, wao pia waweze kuona jinsi ambavyo watoto wetu wanapata shida, wajitokeze wasaidie kama ambavyo ndugu yetu ameweza kufanya hivyo. Huyu ni mzaliwa hapa hapa, lakini ni mtu ambaye ameamua kurudisha au kutoa msaada kwa jamii ambaye anatokana nayo. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wengine wa namna hii vile vile waweze kufanya kama ambavyo ndugu Esther Selemani amefanya. Asante sana.
Kwa majina naitwa Esther Suleiman Kurt, ni mzaliwa hapa Namanga, nimekulia hapa Namanga, lakini pia ndio founder wa EK Foundation ambalo tumekuja shule ya msingi ya Orendeke Namanga kutoa msaada wa chakula pamoja na vifaa vya shule. Tunashukuru sana uongozi wa shule pamoja na serikali kwa ujumla kwa kusaidia kuorganize hii shughuli, na huu ni mwanzo wa mambo mazuri, na pia sisi ni watu ambao tunataka watoto waendelee kusoma na tunapenda sana elimu kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha.
Kwa majina yangu mimi naitwa Eliakunda Kopriano Kaaya, ni mwanzilishi wa shirika linaitwa Her Journey to School. Tunawasaidia mabinti ama watoto wa kike kuweza kufikia ndoto zao kimasomo. Kwa siku ya leo nimekuja hapa kwa ajili ya kusupport EK Foundation. Esther ni rafiki yangu na sisi watu ambao tumetoka kwenye jamii ambazo katika kukua kwetu tulisaidiwa pia na watu wengi kuweza kufikia ndoto zetu. Tuliona kuna sababu ya kuja kwenye jamii hii ya kwetu ya Kimasai kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambao walionekana kuwa na shida ya chakula pamoja na material mbalimbali ambazo wanazihitaji mashuleni. Esther amefanyika kuwa mfano bora kwenye jamii, na mimi kama mtu ambaye nimemfahamu kwa miaka mingi, I'm very proud of her. Asanteni sana.
Kwa taasisi hii lengo kubwa ni kuinua jamii kupitia elimu, ushirikiano, lakini pia msaada kutoka katika jamii kwa ujumla. Kwa hiyo na wanavyosema kwamba siku zote msaada wa kwanza unaanzia nyumbani. Esther ni dada yetu, ni mzao wa hapa hapa. Baada ya kufanikiwa kutoka katika hatua moja kwenda nyingine, kaona ni busara zaidi kurudi kwanza nyumbani kwa ajili kwanza kusaidia jamii, lakini pia ku raise awareness kwa watu wenye uwezo kwamba wanaweza kufanya kama anavyofanya yeye hapo. Kwa hiyo hapa leo tumekuja shule ya msingi Orendeke, tumeleta chakula, madaftari, kalamu. Lengo ni kwanza kujiweka karibu na jamii yetu, lakini pili kushirikiana kwa kuleta maendeleo mazuri zaidi.
Kweli mimi nimefurahishwa na ujio wenu na ninazidi kuwapongeza na kuwashukuru kwa sababu sio mara ya kwanza. Tunaona ni kwa jinsi gani mnatupenda, mnatuthamini na mnawapenda watoto wetu. Tunawashukuru sana kwa sababu mara nyingi kweli watoto wamekuwa katika changamoto kubwa ya kutokupata chakula cha mchana, na waliokuwa wakipata chakula cha mchana ni wachache. Na mambo yaliyopelekea hali kutokea ni ukame ambao umekuwepo mwaka jana mwaka mzima. Wazazi ambao walikuwa wanatushika mkono kutuletea mahindi na maharage na mchango wa mlinzi na mpishi wamekwama mwaka huu kwa sababu mifugo mingi imeangamia kutokana na ukame. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa sababu hata kiwango cha taaluma sasa kitapanda. Walimu wanajitahidi sana, wanafundisha, wanaingia madarasani kwa kufuata ratiba, lakini inafika mahali mwalimu anaingia darasani saa 8 kamili, mwanafunzi hayupo, ameshatoroka, ama wengine wamesinzia darasani hawawezi kumsikiliza. Lakini kwa msaada huu sasa tutaweza Kupata taaluma bora, kwa sababu wanafunzi wakiwa wanashiba watakuwa makini kutulia darasani na wakati wote huo watakuwa wanafika, watakuwa watoro. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Kwa kweli namshukuru mkurugenzi Esther Loboye kwa kitendo kizuri alichotufanyia sisi kama wazazi wa Eorendeke. Kile aliyowaletea watoto wetu na kuwapa madaftari na kuwapa chakula, kwa kweli ni kitu ambayo ametusaidia sana, kwa maana katika nyumbani kunakuta kuna wazazi ambao hawana uwezo. Kwa kweli kwa msaada wake leo, kwa kuwagusa watoto ambao ni walengwa, tunaona wale watoto watakuwa wanahudhuria masomo kusoma kwa ajili kwamba wanafanikiwa kupata chakula ya kula. Kwa kweli mimi namshukuru mkurugenzi Esther Loboye, Mungu amuguse kabisa kwa mambo mazuri aliyofanya. Naomba aendeleze kwa maana na marafiki kutoka nje, kutoka huku tu Tanzania, hawatafute naye atawasupport wengine wawasaidie wafike kama yeye alipofika, kuwasaidia watoto wetu wa kifugaji ambayo mlo wao inakuwa ni shida. Kwa kweli saa hii hali imekuwa ngumu. Kiangazi ilikaa miaka, tumepata miaka mitatu imetupiga sana, ng'ombe hatuna, mbuzi zimeisha. Kwa kweli kwa kuona mtu yeyote anayewaletea watoto wetu msaada ni kitu ambayo tunashukuru sana sana sana, kwa maana hali yetu ilikuwa ni duni sana, lakini kwa kuwa leo kweli mtoto wetu wa Kimasai ameguswa yeye, na yeye atawapata marafiki wengine watakaoingia mgongo wake kutusaidia sisi kama wafugaji.